Karibu katika kusikiliza kesha la asubuhi la Novemba 22 na kichwa cha somo kinasema Mwombezi mwenye huruma. Na kabla hatujaanza tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ukuu na wema wako. Tazama asubuhi hii ya leo tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu katika jina lako Yesu. Amina. Fungu ni katika Zaburi 103 fungu la 13, nalo limeandikwa, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Je, hivi kweli kuna mwanaume au mwanamke ambaye hajali roho ambazo Kristo anaziombea katika ikulu ya mbinguni? Je, hivi ni kweli kwa njia ya matendo yako waige Mafarisayo ambao hawakuwa na rehema na shetani ambaye anashitaki na kuangamiza? Je, si mtanyenyekesha roho zenu mbele ya Mungu na kuwezesha hiyo mishipa ya fahamu mikali ya chuma kikali visalimishwe na kuvunjwa vunjwa? Tokeni katika mwangwi wa sauti ya shetani na kuacha kutekeleza mapenzi yake, na msimame upande wa Yesu. Muwe na tabia yake yeye aliye na fahamu makini na zenye huruma, anayeweza kutengeneza mambo ya watu wanaoumia, wanaoteseka, wawe watu wake. Mtu aliyesamehewa makosa mengi atapewa zaidi. Yesu ni mwombezi mwenye huruma, kuhani mkuu mwenye rehema na mwaminifu. Yeye kamanda mkuu wa mbinguni, mfalme wa utukufu, anaweza kuwatazama wanaume na wanawake wenye kikomo wanaokabiliwa na majaribu ya shetani, akijua kuwa amewahi kuguswa na nguvu za udanganyifu wa shetani. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Waebrania 2 fungu la 17 na 18. Kwa hiyo ninawaalika ndugu zangu kutenda kazi katika misingi ile ile ambayo kwayo Kristo alifanya kazi. Kamwe usivae joho la ukatili na kuwahukumu na kuwashutumu na kuwafukuza kutoka katika zizi watu maskini, watu wanaojaribiwa, bali kama watendakazi pamoja na Mungu waponye waliogonjwa wa kiroho. Hili utaweza kulifanya ukiwa na nia ya Kristo. Waebrania 4 fungu la 15. Soma pia Isaya 40 fungu la 28. Yeye hazimii wala hachoki. Manuscript 34 1893. Tafakari zaidi, ikiwa kuna roho ya kuhukumu ndani yangu, nawezaje kuishinda? Ikiwa kuna mwelekeo katika kanisa langu la kuwashutumu watu wanaokosea, nawezaje kubadili jambo hili?